Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia kumshusha kichambo. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bwana kuonekana kwamba kama vile amezungumza unafiki hivi kumhusu bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media. Na ikumbuke kwamba Alikiba na Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye beef la muda mrefu sana, na ukitaja top 5 ya wasanii wenye beef Afrika huwezi kosa kulitaja beef la bwana mkubwa Diamond na Alikiba, ambapo kipindi fulani hivi Alikiba mwenyewe alishakuzungumza sababu amepelekea kusababisha yeye bana kuingia kwenye bifu na mzee mzima Diamond. Alitaja sababu mbili Alikiba ambazo zimepelekea kusababisha yeye kuingia kwenye bifu na bwana mkubwa Diamond. Kwanza kabisa Alikiba alishakuzungumza kusema kwamba chanzo cha ugomvi wake na Diamond kilitokana na bwana mkubwa Diamond kutoa verse yake kwenye nyimbo ya Lala Salama. Na alipotoa kuelezwa kwamba hii Lala Salama ambayo alitoa bwana mkubwa Diamond kipindi fulani hivi ilionekana walifanya na mzee mzima Alikiba, lakini kuonesha roho mbaya ambayo Diamond anayo aliamua kumtoa bwana mkubwa Alikiba. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba ile verse bwana mkubwa Diamond aliimba vile vile, kwa kwamba kile ambacho aliimba Alikiba Diamond alikirudia, kwa maana kwamba aliimba yeye. Sasa kitendo kile bana ilionekana kwamba kama vile Alikiba hakupenda na alizungumza mwenye Alikiba kipindi ambacho Lala Salama inatoka, yeye alikuwa Marekani. Alipoisikiliza ile nyimbo akagundua kwamba ni nyimbo ambayo alifanya pamoja na bwana mkubwa Diamond, lakini cha kushangaza ni kwamba Diamond aliamua kumtoa kwenye ile nyimbo na ile verse bana ambayo aliimba Alikiba aliimba bwana mkubwa Diamond, kuonesha namna gani ambavyo kama vile alimdisappoint mzee mzima Alikiba, na ndio hiyo ilipelekea kusababisha Alikiba kama vile kumind bwana mkubwa Diamond. Hiyo ni sababu namba moja. Lakini sababu ya pili ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba ni kwamba Diamond bana alitaka kwenye nyimbo ya mzee mzima Alikiba ambaye aliimba na mwanadada Lady Jaydee inajulikana kwa jina la Single Girl, ionekana kwamba Diamond awepo mle kwenye ile nyimbo, na ilisikika ya kwamba Alikiba tayari alishamweka mwanadada hapa namzungumzia JD, na kusema kwamba ile nyimbo bana ilibidi awe mwanamke anaimba na mwanaume, kwa maana kwamba mwanaume alikuwa yeye, lakini kwa upande wa mwanamke alimweka mwanadada Lady Jaydee, lakini Diamond kama vile aliforce hivi kutaka Lady Jaydee atolewe ili akae yeye. Sasa kitendo cha Alikiba kukataa kusema kwamba hawezi kumtoa Lady Jaydee kwa sababu ile nyimbo inatakiwa iimbwe mwanamke na mwanaume kilimfanya bwana mkubwa Diamond kama vile amind hivi, na ndio maana kwenye Lala Salama naye pia alijibu mashambulizi kwa kumtoa bwana mkubwa Alikiba na kuimba yeye. Hiyo ndio sababu ambayo pia ilipelekea kusababisha beef la bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Alikiba, kwa mujibu wa kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii, ambapo wale ambao walikuwa hawafahamu nini sababu ya ugomvi, nini sababu ya bifu la bwana mkubwa Alikiba na Diamond, sababu hizo ndizo ambazo zimepelekea kusababisha Wilaba na kuingia kwenye mgogoro. Lakini kipindi fulani hivi tunaona bwana mkubwa Diamond kama naye pia alizungumzia hili swala baada ya kuulizwa na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania kuhusiana na yeye na Alikiba bifu limetokana na nini, kitu ambacho alijibu bwana mkubwa Diamond kimekuwa tofauti kidogo na kile ambacho alikijibu Alikiba, kuonekana kwamba kama vile Diamond hatambui sababu amepelekea kusababisha Alikiba kumind ba kufikia hatua kwenye hilo beef. Lakini yeye kama CEO na mkurugenzi wa Wasafi Media anatamani leo kesho afanye kazi na bwana mkubwa Alikiba. Ni kauli ambayo alishawahi kuzungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, kuonekana kwamba kama vile hatambui hivi nini sababu ya beef lao. Sasa mashabiki bana walipozi kusanya hizi interview mbili ya bwana mkubwa Alikiba na mzee mzima Diamond Platnumz, walitoa comment juu yake na kusema kwamba ukweli ni kwamba anachokifanya Diamond ni kitu ambacho cha usnitch, kwa sababu hawezi kuzungumza kitu ambacho akifahamu wakati anajua kwamba nini sababu amepelekea au kusababisha yeye na Alikiba kuingia kwenye hilo beef. Hiyo ni namba moja. Lakini ushabiki mwingine amezungumza kusema kwamba kitendo cha Diamond anachokifanya huwa siku zote anatamani kuwa namba moja kwenye game ya muziki, na ndio hiko ambacho kinamfanya awe tofauti na Alikiba, kwa sababu Alikiba sio miongoni mwa wasanii ambao wanapenda sana kugombania viti, no, ila Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao huwa anapenda sana kugombania ukubwa, kwa maana kwamba ionekane yeye ni mkubwa kuliko msanii yoyote mwingine hapa nchini Tanzania. Lakini huyu shabiki pia amezungumza kumpa kongole bwana mkubwa Diamond kusema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kuona msanii mwenzie anampita alafu akafurahia. Hiki ambacho anakifanya Diamond, yeye kama shabiki amekuwa akimuunga mkono. Comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hizi interview mbili baina ya Alikiba na Diamond, ila nimekusogezea chache tu mpenzi wa Bio Media ili uone nini ambacho kimepelekea kusababisha yule bana kuingia kwenye mgogoro huu wa mabifu ya muda mrefu, na nini ambacho kinapelekea kusababisha waendelee kumaintain kwenye ile beef lao, japokuwa Diamond mara kadhaa amekuwa akimtaka Alikiba wamalize tofauti ili waweze kuwa wamoja, kwa maana kwamba afanye jingo ya pamoja na mzee mzima Alikiba, lakini Alikiba imeonyesha namna gani ambavyo ameendelea kummind bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa siku ya juzi bwana, kuna moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, bwana mkubwa Diamond aliulizwa swali lile lile ambalo Alishia kulijibu kipindi fulani kuhusiana na bifu yake yeye na Alikiba kwamba kuna nini ambacho kimepelekea kusababisha yeye na Alikiba mpaka hivi sasa waendelee kuvungiana, kwa kwamba kila mtu afanye kazi kivyake, wakati wao ni wasanii wa Tanzania na tumeona wasanii wakubwa kama wasanii kutoka Nigeria huko, mfano mzuri ni Davido na mzee mzima Wizkid, walikuwa na bifu la muda mrefu, lakini wali come up wakamaliza tofauti zao na wakatengeneza nyimbo pamoja, na as soon as possible wataiachia nyimbo yao. Sasa tutegemee collab yeye na Alikiba ndani ya mwaka 2025. Jibu ambalo alijibu Diamond ni kwamba kwanza kabisa anamheshimu sana bwana mkubwa Alikiba kwa sababu Alikiba ndiye msanii pekee ambaye ameweza kumaintain status yake kwa muda mrefu, ni legend ambaye kiukweli amedumu kwenye game kwa muda mrefu. Mtu unaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini ni ngumu sana mtu kuendelea kumaintain kwenye game kwa muda mrefu. Wale wote ambao alianza nao Alikiba kipindi kile wameshapotea kwenye muziki, lakini Alikiba mpaka hivi sasa bado yupo. Hicho ni namba moja ambacho na kinapelekea kusababisha kumheshimu na kutamani kuendelea kufanya kazi na bwana mkubwa Alikiba. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond. Lakini la pili ni kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanaimba nyimbo kitanzania zaidi, kwa maana kwamba tamaduni zetu za Tanzania zina support kile ambacho amekiimba Alikiba. Ndio maana kila siku Alikiba bana ameendelea kumaintain kwenye ile level kwamba amekuwa akiimba, tofauti na sisi huwa tunabadilisha melody, kwa maana kwamba leo unaweza kusikia tumeimba mapiano, kesho umesikia tumeimba bongo flava, mara unatusikia tunaimba R&B, mara reggae na nini. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo huwa tunachanganya changanya, lakini kwa upande wa Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao huwa amemaintain kwenye game yake ile ile ya bongo music, na ndio maana anastahili kuitwa King of Bongo Music hapa Tanzania. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kama vile kumappreciate hivi mzee mzima Alikiba kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile anatamani kufanya naye collab ya pamoja. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kwenye moja interview ambayo ameifanya na moja chombo cha habari Tanzania siku ya jana, ambayo imemuibua mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile Diamond ameongea unafiki na kumchana makavu kabisa kupitia ukurasa wake wa TikTok. Mwanadada Mange Kimambi alisikika akizungumza kusema kwamba Diamond ni snitch sana, hakuna msanii ambaye anaongoza kwa snitch kama bwana mkubwa Diamond. Anaweza akaonekana kwamba kama vile anakupongeza wakati kumbe ndani yake anaumia. Sijawahi kumsikia hata siku moja Diamond akimfagilia mtu kutoka moyoni. Kwa hiyo hata hiki ambacho nimezungumza kuhusu Alikiba ni unafiki tu ambao ameuzungumza, na Alikiba huwa hapendi unafiki, na ndio maana mara kadhaa Alikiba amekuwa akijishana out kutoka bwana mkubwa Diamond, wala atamani hata siku moja kufanya collab na huyo Diamond ambaye amekuwa akitengeneza mazingira kama vile kumchimba hivi bwana mkubwa Alikiba ili aweze kuingia kwenye mtego wake. Na kama inavyofahamika kuhusu Diamond, endapo kama unafanya naye collab, basi tambua ya kwamba ndio game yako huwa inaishi hapo. Mfano mzuri wa wasanii wa karibu kama Marioo, Jay Melody na wasanii wengi ambao wamefanya collab na bwana mkubwa Diamond, game yao imekuwa ikipotea. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Alikiba ametengeneza kulinda status yake, na sisi kama mashabiki zake tunaendelea kumzungumzia hivyo hivyo kwamba alinde status yake, asifanye collab na Diamond kwa sababu Diamond ana lengo baya la kutaka kumpoteza bwana mkubwa Alikiba. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana, kumchana makavu bwana mkubwa Diamond juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini kumbuka tu kwamba Mange Kimambi na Diamond wa bana ni chui na paka, na kipindi fulani hivi tulimsikia Mange Kimambi akizungumza kusema kwamba yeye atasimama na Alikiba siku zote kwa sababu ndiye msanii pendwa kwake na ndiye msanii ambaye anafanya poa kwa Tanzania, kwa sababu kitu ambacho anakielewa Tanzania msanii ni mmoja tu ambaye ni bwana mkubwa Alikiba. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi kuonyesha namna gani ambavyo amechukizwa na hii kauli ambayo amezungumza Diamond ya kusema kwamba anamheshimu Alikiba, lakini pia anatamani kufanya naye collab. Na hii sio mara ya kwanza Diamond kuzungumza kauli kama hii, mara kadhaa amekuwa akizungumza kutamani kufanya collab na bwana mkubwa Alikiba, lakini kwa mujibu wa Mange Kimambi imeonekana kwamba kama vile Diamond anataka kupoteza upepo wa bwana mkubwa Alikiba, ndio maana mara kadhaa amekuwa akiforce kutaka kufanya collab na bwana mkubwa Alikiba bwana. Jambo ambalo limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho tunakuzungumza juu yake ambacho tunasogezea? Unadhani kwamba kitendo cha bwana mkubwa Diamond kusema kwamba anamheshimu mzee mzima Alikiba na anatamani kufanya naye collab, unahisi kwamba ni kweli imetoka moyoni kwa bwana mkubwa Diamond au amezungumza tu haya ili mradi tu kutengeneza mazingira kama vile kutaka kumchafua bwana mkubwa Alikiba? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu yake ambacho msogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kale kwa trend hapa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.